Vitepe vya Jipime imeongeza wigo wa kufikia makundi mengi zaidi ya watu walio kwenye hatari ya kuambukizwa virusi vya ukimwi. Kupitia huduma hiyo, mtu anayetaka kufahamu hali yake hujipima mwenyewe na kutafsiri matokeo kwa faragha au msaada wa mtoa huduma za afya na kisha majibu kuthibitishwa na kipimo cha kawaida cha VVU. Rajabu Hassan na taarifa zaidi kutoka mkoani Mara nchini Tanzania.
Kutana na Nyangeta Lucas, si mchuzi wala mvuvi, ila mtu muhimu katika ufuo huu wa ziwa Victoria mkoani Mara, kaskazini ya magharibi mwa Tanzania. Hutoa ushauri na pia kuhimiza mabadiliko ya tabia ili kujikinga dhidi ya ukimwi. Wakati huo huo kusambaza vitepe vya Jipime.
Kulingana na huduma nazotoa katika haya maeneo nayofanyia kazi, napenda kuona maambukizi ya VVU yamepungua na watu wamepata elimu ya kutosha.
Mwelimishaji rika na vitepe vyake hukusudia maeneo ya jumuiya za wavuvi, vilabu vya pombe na hata migodini. Kwa jumla ni maeneo hatarishi na yasiyofikiwa kirahisi na huduma za upimaji.
Unaona kila mtu.
Cleopatra anahudumia jamii ya ndani na jirani mgodini.
Upimaji ule wa kawaida uko chini sana, kwa sababu ilikuwa ni vigumu kupata watu. Kupitia upimaji wetu wa moonlight wa usiku, upimaji wa marafiki, upimaji wa wenza, upimaji wa wachimbaji wadogo wadogo, imetuletea matokeo, kwa sababu utampata mchimbaji mmoja, utampa kitepe, yeye anaweza kawa na madanga yake mengi tu.
Mfuko wa dharura wa Rais wa Marekani dhidi ya ukimwi PEPFAR unafadhili afua hizi za ukimwi ngazi ya jamii kupitia kituo cha Marekani cha kudhibiti maradhi CDC kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania na AMREF.
Tumepunguza kupima watu wengi wengi wengi, unapima kama wale ambao umewalenga, na katika wale ambao umewalenga ni rahisi kupitia wao wao kuweza kutambua network yao nyingine ambao wanaweza nao wakawa na chances za kuambukiza.
Ripoti za PEPFAR zinaonyesha zaidi ya watu milioni 1 wamepimwa VVU na kupokea majibu kupitia upimaji ngazi ya kituo na jamii kwa mkoa wa Mara kuanzia mwaka 2018 hadi 2022. Nyangeta anahisi fahari kuwa sehemu ya matokeo hayo. Rajab Hassan, KTN News, Mara, Tanzania.